Unapita hapa. Umeona ile nyumba? Ile nyumba unanyoosha, ukikunja hivi utakuta kisima. Utanyoosha utakuta nyumba ina makoti makoti, ndio hapo anapoishi Musa.
Sawa. Umesema nyumba ya nyuma ile pale?
Samani, unaonekana ni mgeni katika kijiji hiki.
Ndio, mimi ni mgeni wa mtaa huu.
Sio mtaa. Sema wewe ni mgeni wa kijiji cha Legeza Mwendo.
Samahani kwa kulitaja vibaya jina la kijiji.
Sawa, hapa kijijini umefikia kwa nani?
Naishi kwa Musa.
Kwa Musa?
Ndio.
Na maana wewe ni mke wa Musa.
Ndio, mimi ni mke wa Musa.
Sawa.
Haya, asante.
Aya, wewe nyoosha tu pale utafika.
Ah, nashukuru.
Da, pole Mayasa.
Usijali, haya yote ni makubwa tu, ila nina jambo.
Haya kipenzi changu, nitabanaishie elezani. Haujawahi kunena uongo.
Na hili pia ni sadiki tu.
Sawa, basi baadaye.
Mke wangu.
Ndio. Asante.
Na maana hujaona mvua?
Jamani. Nilikuwa nimejificha ndio maana hata sijaloana.
Siku nyingine ukiona mvua, bora ubaki nyumbani, sawa? Sio vizuri kusimama kwenye majumba yao.
Usijali bana. Mume wangu, asante.
Asante pia. Ila pole.
Pole ya nini sasa?
Safari katika njia ngeni. Basi mimi ni mwenyeji wako.
Ili ujifunze ni vyema kuiamini akili ya pekee. Huyu dada vue na mje asipeka mume wangu.
Haya, naenda kufunga biashara.
Haya, baadaye.
Pamela.
Mlauki, Mlauki. Mlauki. Hakuna taji ndotoni. Kwa nini usiwe dhahiri?
Tusi la Nyakanga ni funzo kwa mwali. Umepita unyagoni? Ukiwa nguli wa kusahau, jiandae kuwa kinara wa kubahatisha.
Karibu.
Mapenzi dhidi ya akili. Hakika nampenda sana mumeo.
Ndio, nampenda.
Vipi asiporejea safari aendayo?
Shukrani kuwa anastahili jalali katika kila jambo. Na nitasema asante tu, japokuwa nitajeruhi moyo.
Una busara zaidi ya Suria, binti Basilisa. Mbona rafiki yangu?
Unafikiri kati yetu hakuna utofauti wa rangi wala mwendo?
Hakuna, tunafanana kila kitu. Tofauti yetu, wewe ni mweupe, mimi ni mweusi.
Sawa, basi karibu.
Manu, Manulie.
Manu,
Manu.
Manulie. Manu. Manulie. Manulie. Manu. Manulie. Manu. Manulie. Manu. Manulie. Manu. Manulie. Manu.
Jamani wewe.
Umekosa, singa tu mwenzangu.
Na mimi
Manu. Manulie. Manu. Manulie.
Jamani mtu anajua.
Hatari.
Ingieni basi na nyie. Kakosa. Haya. 1, 2, 3.
Mbona mimi kwa moja kwa moja?
Huyo mvivu.
Huyu mvivu
Umekosa, umekosa. Njoo uzinge.
Zamu ya Mayasa.
Wewe ulikosa, zamu yake hapa kuzinga.
Masa ya kucheza.
Zamu ya Mayasa, Mayasa hajacheza tangu tumeanza.
Jamani, jamani.
Jamani, sasa ndo naondoka Jamani, ndo kwanza mchezo umenoga sasa hivi.
Mimi naondoka, jioni njema. Aka mwenzangu mimi na jamani.
Jamani mwache.
Unaondoka.
Jamani mwacheni aondoke mke wa mtu, labda anataka kampikie mume wake.
Nakuja kula huko.
Oh, uhali gani Mwanameka binti Nyuki?
Rijali huwa na msimamo thabiti. Huwa hayumbishi kama kondoo alikosa mchunga.
Mwanameka, usihukumu maiti kwa kosa la mshona sanda. Msuka hanga nililoko.
Acha siku ipite, ila kesho nitapita.
Musa, mimi tayari ninaye ananifaa, lakini huyu Mayasa sijui hata namfanya nini. Akia Mungu nakwambia, sijui hata nimfanye nini.
Sikiliza ndugu yangu, usibadili uelekeo wa jahazi lako kwa kuogopa maiti. Isikilize sauti ya moyo wako, maana huo ndio ukweli.
Kwa nini unanena hivyo?
Kwa sababu hakuna mji uliokosa makaburi. Mlauka, busara ni pacha wa hekima.
Asubuhi asubuhi na kiredio chako wapi?
Natokea kibandani kwangu naelekea kafuni kutengeneza muziki wangu. Mimi bado kijana na changamoto. Ah, Tunda. Mungu fundi Tunda.
Unaokataa uzee leo? Wewe si umezeeka wewe mzee.
Nimezeeka mimi, nani ananichemshia maji nyumbani kwangu na kunishia moto nani? Wewe ni mimi mzee, lakini mimi sio mzee. Mimi mzee wa kesho kutwa. Mimi leo kijana wa leo na changamoto ninayo kichwani kwangu. Na hayo yote ninakwambia ni matamu kutoka rohoni kwangu.
Hayo mambo hujaacha tu.
Tunda, mimi nakupenda. Na Mungu fundi kakuumba. Lakini siku zote kile nikikuangalia sikuoni, lakini leo nimekupata nafasi yako. Sasa Tunda, kuna hivi. Usichezee nafasi hii nakupa tu. Nakupenda.
Mzee wewe, mzee wewe.
Kwa swala la uzee mimi silitaki. Mimi mzee wa kesho kutwa, mimi kijana wa leo, tena changamoto ninayo, na changamoto.
Unakataa uzee wakati unaonekana kwa wewe ni mzee.
Watoto wanapenda mimi kuniita babu kwa sababu mimi mtu wa kucheka na kufurahi na watu. Sina tabia ya kumkasirikia mtu.
Ndomboni, hayo mambo hujaacha tu. Yaani wewe kila msichana hapa kijijini ni wako. Kila msichana unayemwona anayekufaa wewe ni wa kwako. Haya leo unakutana na Tunda na mimi leo unanipa mambo yako.
Ila tunachokuambia kitu kimoja tu. Ukinikopesha nitalipa. Ukiniuzia nitanunua. Ukinipa bure nitakushukuru.
Hayo maneno yako yanamaanisha nini?
Yaani ninakupenda.
Na mboni yako ya macho imefanya mpaka leo kope zangu zifunuke na kutenda ua kama vile jua limetoka.
Mzee Zindomboni, hata aibu huna.
Unajua Mungu sio mjinga kutengeneza jicho na kuweka kope. Umeona? Kope inazuia jicho isiingie mchanga.
Mimi si kama mtoto wako jamani.
Mtoto wangu mimi wewe unaniita mimi babu kwa sababu hao ni wanafiki, wanakamia kuniharibia majina yangu kwa watu kama nyinyi. Lakini nafasi hii umeipata. Unapendeza. Nashukuru kwa katika hilo. Na siwezi kukunyima kiu chako. Najua watu wa kike mshazoea sana kuimbiwa nyimbo za Kizaramo, kufanyia vitu kwa kibao, lakini nafasi hii unaipiga teke fuko la hela. Bora ungepiga teke fuko la misumari ungenichoma miguu.
Mzee Zindomboni, kijiji chote hiki unajulikana ni unapenda wanawake. Umeona? Msichana yote anayepita mbele yako unaye. Mwanamke ambaye unaona anakufaa unaye. Leo umefika kwangu Tunda. Haya, na mimi Tunda.
Tunda. Hao wote wanapenda kujipakazia kwa sababu mimi mtu kucheka na watu, mimi mtu kufurahi na watu, na mimi napenda kuwachekesha sana vijana wangu. Sasa wananichukulia mimi babu, ndo babu yule chuma chakavu, lakini sio hivyo. Tunda.
Mzee wewe, nikwambie tu kitu. Mimi hilo swala kwako halipo. Na wala sina hata muda.
Imekuwa haya.
Kabisa.
Mimi nakutengeneza muziki huu upate kusikiliza mtu mzuri Tunda.
Aka, mziki hata kwetu upo. Kwa hiyo bwana.
Mimi sio msusa nisiyejitambua. Naitwa Mwanameka binti Nyuki, silagi takataka hizi. Thamani ya mwili wangu zaidi ya miliki za kifalme za Kiarabu. Vipi wewe mtwana? Mimi sio msusa nisiyejitambua. Naitwa Mwanameka binti Nyuki, silagi takataka hizi. Zindomboni, Zindomboni.
Kijana wa sasa, mzee wa baadaye. Nakuelewa. Nakuelewa.
Nisikize kijana nikwambie. Chombo cha maiti hakibebi mzigo. Na isitoshe vile vile kwanza nikwambie, fikiri kwanza kwanza utende. Umeelewa sijui?
Zindomboni, kwani vipi?
Usiombe upele ukiwa kucha. Ila kukwambia, chukua mzigo wako ulipotoka ndio rudi huko huko. Tunaelewana? Nenda bwana. Kwani unataka kitu gani? Laga laga alfindaga almauti wewe. Nenda mbele huko.
Mimi nasema ukweli.
Ila shoga yangu haikuwa safari ya jangwa telekevu. Kipo ndichorejea nacho.
Da, wewe kweli Mwanameka binti nyuki, busara zako zimezidi kimo kabisa.
Kuchuma na kuhifadhi haihitaji hasira, ni busara tu na akili pia.
Yaani wewe ni balaa. Wewe ni homa ya kijiji.
Mimi ndo Mwanameka na baba.
Aya bwana, shemeni wale.
Poa, poa na haya, poa mwa, bye.
Angalau punguze.
Baadaye basi.
Zindomboni.
Mzee Zindomoni. Mzee Zindomoni. Sasa mzee Zindomoni, mimi napiga kelele zote rafiki yangu itikii.
Haturuhusiwi sisi chooni kwa tunaongea. Niko chooni.
Sasa mzee Zindomoni, mimi napiga makelele muda wote rafiki yangu, kumbe unanisikia.
Kwanza bwana, nikwambie kitu kimoja. Kwa mila zetu sisi za kidini haturuhusiwi kuongea chooni. Alafu hili swala la kusema bwana wewe si mzee nani, mimi sio mzee. Kwanza amini hilo na uelewe hilo. Mimi sio mzee. Mimi mzee, mimi kijana wa sasa hivi, mzee wa baadaye. Wa kesho kutwa.
Ah, shikamoo kwanza.
Marahaba, hujambo?
Mzee Zindomoni, usikatae uhalisia. Huo ndio ukweli. Wewe mzee mzee. Yaani hata kama ukifanyaje wewe mzee. Mimi toka niko mdogo na kuona wewe uko hivi hivi, hujazeeka, uko hivyo hivyo. Yaani uko hivyo hivyo. Ila hizo mvi zinaashiria kama wewe mzee, hata kama unakataa uzee. Wewe mzee bwana. Ina maana mimi nikutoe Zindomoni kweli nitakuwa nina adabu.
Kijana, mimi naona sawa, hata kama ukaniita bwana mjomba afadhali. Usiite mimi mzee. Mimi sio mzee.
Lakini hicho sicho kilichonileta. Kilichonileta bwana, mimi naelekea saizi ofisini kule kufungua duka langu genge pale. Sawa. Nilikuwa na wazo. Unaonaje ile hela yako nikakuletea visukari kidogo kama kilo 2 hivi?
Kijana, nisikize ni kwa makini. Mimi sina shida ya vyakula. Mimi nimeona kila kitu ninavyoona ndani ya nyumba yangu, nina kila kitu. Ukitaka sijui mchele, ukitaka mahindi, ukitaka nini, mpaka mtama ukitaka unapatikana. Mimi sikutaka sukari. Chakula kesho kutwa nimekipanga leo. Mimi nataka kisenti changu kwamba nataka nimpelekee shemeji yako.
Hivi mzee Zindomoni, wewe mpaka sasa hivi bado tu hujaacha hizi mambo.
Mwache nini?
Unajua mimi nipo mdogo hivi nakuwa na kuona wewe nayo mambo ya mashemeji mashemeji tu na mashemeji wenyewe ukai nao. Hivi uone kama umri umeenda. Sikilize ndugu yangu. Mimi wewe ndio mhifadhi wangu katika kijiji hichi, nikiwa na shida ya hela najua nakimbilia kwako. Ina maana mimi najua uwezo wako wewe. Najua swala zima kama wewe kwako hela sio tatizo. Ili wazo tu likopo kama vile tumetoa hela mfuko huu tumeweka mfuko huu. Baada ya kukuletea hela ningekuletea sukari. Kwani shemeji sukari hataki?
Hiyo mipango hiyo napanga wewe. Nasema vipi? Sukari haiongwi. Tunaonga hela.
Hivi mzee Zindomoni unajisikiaje mpaka leo kuzungumzia habari za kuonga? Ila umri uliokuwa nao, ukiona kutu linadondoka, alidondoki kuti bichi, nadra sana kuti bichi kudondoka. Mara nyingi yanadondoka makuti makavu. Na hizo mvi hizo ni dalili kwamba wewe bwana jembe linakuita. Unajua mzee Zindomoni nimetoka na kuwa sijui na miaka 7 na kuona uko hivyo hivyo na mambo yako hayo hayo hujaacha. Hebu acha, hichi hapa ni kipindi kizuri cha kurejea kwa Mungu wako.
Musa. Haya mambo yenu mnaokaa kwa kutokuta kuongea mesa. Labda nikuulize kitu kimoja. Kuna meno kosa namba?
Hakuna.
Hakuna eh? Kwa nini hakuna?
Swali gumu sana mzee Zindomoni, siwezi.
Basi ndio hivyo nimekwambia. Wewe unanishika shika mimi, wewe mzee, mzee, unanitongozea wewe.
Hapana, sikutongozei.
Sasa haina haja kuongea. Mimi nataka nikaonge pesa yangu. Sikuja kuomba kwako. Nataka pesa.
Sawa mzee.
Nishachoka kulala miguuni kaka, nataka kulala mapajani.
Leo nahakikisha unalala mapajani.
Sema kweli.
Utalala mapajani.
Bwana kijana fanya kweli.
Sawa sawa.
Yaani hela tu ukaa ukijua ukumbuke kama hela haina dhamana. Na mimi ninachokitaka ni kwamba mpaka jioni nipate hicho kisenti.
Ah. Mzee Zindomoni, mimi wewe ndio mtu pekee yake unanihifadhi katika masuala ya hela hapa. Genge langu likiumba yumba kidogo wewe ndio unanihifadhi. Siwezi kuharibu. Wazanzibari wana msemo wao wasemaje? Mcha madago hanyele, huenda kesho akarejea mumo. Sasa mimi tena ninyi nyumbani rafiki yangu, hata kesho nikikwama nafikiri nakuja kuwazima watu. Kwa hiyo mimi siwezi kukuharibia, yani mimi siwezi kuharibu kwako. Naenda na kupitishia hela yako hapa. Kwa sababu hujaniita, ujue nimekuja mwenyewe.
Nishachoka kulala miguuni kaka, nataka kulala mapajani.
Ah?
Hiyo senti inasababisha mimi nilale mapajani. Sasa wewe unataka kuniambia unilete sukari, sukari ya nini?
Basi nikutoe shaka mzee wangu. Leo nahakikisha unalala mapajani.
Sema labda nikwambie kitu kingine. Ng'ombe azeki anabaki
Azeki mahindi. Nunu lake. Hivi kweli nikuite Zindomoni, mzee Zindomoni. Wewe ukubali mzee bwana.
bwana wewe, acha mambo ya kiuni bwana wewe bwana wewe.
Musa mwanangu,
Naam mama.
mwanamke nguo au mgomba kupalilia, mtunze sana mkeo.
Nimekuelewa mama. Sitakuwa kichwa changu asiyekuwa na kalamu. Nitajitahidi katika hilo. Haya basi mama.
Haya.
Mme wangu, mme wangu, mbona hivyo? Kwani nimekukwaza?
Mimi ni nyuki na wewe ni ua. Uwepo wako ni furaha kwangu.
Mzoea ugoro hawezi kuvuta tumbaku. Usiniadae mme wangu.
Na mimi mke wangu.